Imebarikiwa midomo iliyojaa shukrani. Amebarikiwa mtu yule aliyeamua kumshukuru Mungu. Hata kama anapita katikati ya majaribu na wakati mgumu, bado ameamua kumtumaini Mungu na kumshukuru Mungu. Jaribu kutafakari, tangu asubuhi mpaka wakati huu, umemshukuru Mungu kwa kiwango gani? Imeandikwa katika maandiko matakatifu, mshukuru Mungu katika kila jambo. Mshukuru Mungu katika kila kipindi unachopitia. Imekupasa kumshukuru Mungu tu. Imekupasa kuweka shukrani yako mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Imetupasa kumshukuru Mungu. Imekupasa kumshukuru Mungu hata kama hajakupatia kile ambacho ulikuwa umetamani kupatie. Mshukuru Mungu. Kiwango chako cha kumshukuru Mungu ndicho kiwango cha kuinuliwa kwako. Kiwango chako cha kumshukuru Mungu ndicho kiwango cha kuaminiwa na Mungu. Zaburi ya 118 mstari wa 19, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imekupasa kumshukuru Mungu. Amua kufanya maombi ya shukrani. Mshukuru Mungu katika kila jambo. Mshukuru Mungu kwa mambo yote. Mshukuru tu Mungu. Mshukuru tu Mungu. Hata kama unaona mbele yako giza, huoni mpenyo. Wakati mwingine adui anaweza kuletea vikwazo, vitisho, akakukatisha tamaa, na wakati mwingine moyo unaweza kuchoka na kuishiwa nguvu. Maombi ya shukrani ni maombi yenye nguvu. Maombi ya shukrani ni maombi yanayomkaribisha Mungu zaidi. Maombi ya shukrani ni maombi yanayokaribisha uwepo wa Mungu. Ni maombi yanayofanya nguvu za Mungu ziweze kudhihirika katika maisha yako. Mshukuru Mungu. Mkumbushe Mungu kwamba yeye ni mwaminifu. Mkumbushe Mungu katika maisha yako. Yaani kuna wakati unasema, Mungu, wewe ulinitendea kwenye jambo lile, ulinitendea juzi, ulinitendea majuzi, ulinisaidia kwenye kile. Ninakushukuru katika yale. Naamini hata kama kuna gumu lililo mbele yangu, ninaamini kwamba utalitenda. Zaburi ya 105 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mungu anakuwa ni mwaminifu hasa pale ambapo umeonyesha uaminifu kwake. Mungu ni wa haki na anatembea na wale wote wampendao, wanaoenenda katika haki, wanaoenenda katika sheria yake, wanaoenenda katika njia yake. Mshukuru tu Mungu. Amua sasa kufanya ibada ya shukrani. Amua kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni kitu muhimu. Jambo hili linatukumbusha kwa wale wakoma waliokuwa 10. Walipokutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu alipowaangalia, walipomuomba kwamba Bwana, tuna hali ya ukoma, wakaomba watakaswe. Bwana Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani, Biblia inasema kwamba wakajikuta wametakasika, wakajikuta vidole vyao vimeota, vya miguuni, vya mikononi, ukoma umeondoka. Lakini akawepo mmoja ambaye akaona ni vema karudi kwa Bwana Yesu na kumshukuru. Na aliporudi kushukuru, Bwana Yesu alimpa mambo muhimu yanaweza kumsaidia. Alimuonesha kwamba amefanya kilichokuwa kizuri na akamuuliza wale 9 wako wapi. Kumbe shukrani ni kitu muhimu. Moyo wa shukrani ni moyo muhimu. Ni kama vile mtu anapokupatia kitu asiposema asante au asiposhukuru. Katika hali ya kawaida unaona kama kuna hali ambayo hajaitengeneza sawa sawa, lakini mtu ambaye anashukuru anaweza akapokea vingi zaidi. Amua kumshukuru Mungu sasa. Inua mkono wako, funika macho yako, anza kufanya maombi ya shukrani. Omba rehema na msamaha ikiwa kuna mahali ulikosea. Mshukuru tu Mungu kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kitu chochote ambacho Mungu amekupatia. Mshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Paza sauti yako sasa. Paza sauti yako ya shukrani. Shukuru tu Mungu. Kumbuka alikokutoa. Uko mwingine Mungu amekuepusha na ajali. Uko mwingine Mungu amekuepusha na mabaya. Uko mwingine kulikuwa kuna vita imeinuka, Mungu akakuvusha kwa namna ya ajabu. Mwingine adui alikuwa ameinua magonjwa. Kwa ugonjwa huo kuna wengine wamekufa, lakini Mungu amekupa neema. Uko mwingine unanisikia, Mungu alikutetea katika aibu ambayo iliandaliwa mbele yako. Mungu akakuvusha, Mungu akakutetea. Kama Mungu alikusaidia kwenye jambo hilo, atakusaidia kwenye jambo lililo mbele yako. Uko mwingine ulikuwa huna kazi, Mungu amekupatia kazi, mshukuru Mungu. Uko mwingine kazini ulibidi ufukuzwe wewe, ulibidi utolewe wewe kwa sababu kuna watu walikuwa wametengeneza mitego iliyokuwa mibaya katika maisha yako, lakini Mungu akakuvusha. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Mwingine umeenda kazini hujapata kitu, mshukuru Mungu. Mwingine kuna mtu ameumiza moyo wako, ameumiza maisha yako, mshukuru tu Mungu. Huwezi kujua Mungu amekuepusha na nini. Kuna wakati katika hali ya ubinadamu huwa tunatamani kuona Mungu anatufanyia kama tunavyotaka, na akitu Na watu fulani au akituepushia jambo fulani, huwa tunahisi kama ndio maisha yetu yameenda kuharibika. Kumbe Mungu amekusudia kitu kizuri mbele yetu. Huwezi kujua ni kwa nini Mungu amekuondoa mahali pale. Huwezi kujua ni kwa nini Mungu amekuepusha na mtu huyo. Huwezi kujua ni kwa nini Mungu amekuvusha kutoka hapo amekupeleka mahali pengine. Wakati mwingine Mungu anapotaka afanye ukuu wake, huwa anaweza kumtenga mtu na baadhi ya watu, kumtenga na baadhi ya mazingira. Huwezi kujua ni nini ambacho kilingeandaliwa mbele yako kilichokuwa kibaya, lakini neema Mungu imekubeba. Mshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu, mtu wa Mungu, usinyamaze, paza sauti yako ya shukrani. Mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya neema hii. Kuna watu ambao walitamani wawe wazima lakini wameshindwa. Na kama uamini, unaweza ukatembelea hospitali ukaona kuna watu wanapitia wakati mgumu. Wanatamani wangepata nafasi ya uzima lakini hakuna tena hiyo. Wanatamani wangepata nafasi ya kuwa huru, hawawezi tena, wako hospitali. Wengine wamekufa kabisa. Haiwezekani kurudi tena. Nafasi ambayo Mungu amekupa ya shukrani, hauna nafasi nyingine. Mshukuru tu Mungu. Leo ndo nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu. Leo ndo nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu. Sitamani mambo ya mtu mwingine. Huwezi kujua vita yake. Huwezi kujua naye amepateje mambo hayo. Mshukuru tu Mungu hivyo ulivyo. Hivyo Mungu amekuumba. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana mbele za Mungu. Hicho ambacho Mungu amekupatia ndicho kilichofaa kwa wakati huu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu anapoamini kumwinua mtu, huwa anafanya mtu yule kumtengeneza, huwa anafanya mtu yule aweze kutengenezwa, kuepushwa na vitu vingine, kutengenezwa, kufinyangwa, na baada ya hapo kuinuliwa zaidi, na baada ya hapo kusimamishwa zaidi. Kwa kuwa tuko mikononi mwa mfinyanzi, hata kama atatuponda, hata kama tukianguka, hata kama tukivunjika, tuko mikono salama. Hata kama likitokea jambo gumu katika ibada zetu, huduma zetu, maisha yetu, tuko mikono salama. Kama tunamwamini Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kama unamwamini Mungu, endelea kupaza sauti yako ya shukrani mbele za Mungu. Litukuze tu jina lake, yadhihirishe matendo yake katika maisha yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usinyamaze, paza sauti yako ya shukrani, endelea kumshukuru Mungu. Unajua Mungu amekuepusha na mangapi? Unajua Mungu amekuvusha katika kitu gani? Amekupatia nini? Hicho ambacho amekupatia Mungu mshukuru, sio kwa akili zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa ujuzi wako, sio kwa akili zako. Ikumbukwe Bwana Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapofika katika nchi ambayo nilikuwa nimewakusudia, mtakapokula na kushiba na kujenga nyumba na kukaa ndani yake, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa kwenye nchi ya Misri, aliyewatoa kwenye utumwa. Wakati mwingine mwanadamu ameumbiwa kusahau. Unaweza kujikuta umesahau yako mengi Mungu amekuvusha. Mungu anasema usije ukasahau wema wa Mungu maishani mwako. Usije ukasahau yale Mungu amekutendea. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hata kama umekula, umeshiba, umejenga nyumba nzuri, unatembelea gari nzuri, unapitia wakati mzuri au mbaya, mshukuru Mungu, maana ndi mapenzi ya Mungu. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mtu wa Mungu. Mungu atakusaidia na kukutia nguvu. Utasikia uwepo wa maombi, utasikia bubujiko la kiroho linaongezeka ndani yako. Utasikia Roho wa Mungu anaanza kukutia nguvu. Utasikia Roho wa Mungu anaanza kuimarisha ibada yako, anaanza kuimarisha nguvu zako za kiroho, na utasikia wepesi zaidi wa kuomba. Chochote unachosikia kukiombea kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, endelea kuomba maombi haya ya shukrani. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Mungu, asante Mungu, ni wewe tu umefanya. Ni wewe umehusika, ni wewe umetuvusha, ni wewe umetutetea, ni wewe umetusaidia, ni wewe Mungu. Kama sio wewe, Israeli aseme sasa. Kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nasi, basi tuseme nini mbele zako? Tunasema Bwana, asante kwa neema yako. Asante kwa huruma zako, asante kwa upendo wako, asante kwa kuwa umetufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Tunakushukuru Mungu majira haya. Tunaadhimisha ukuu wako, tunaadhimisha jina lako, tunaadhimisha neema yako, tunaungana na maserafi na makerubi, tunashuka mbele zako, tunasema unastahili Bwana, unastahili mwenyewe, unastahili peke yako. Wewe ndio unayefaa juu ya maisha yetu. Tunathabiti katika wewe, tunaamini katika wewe, tunashuka na kupondeka katika wewe. Pokea Bwana utukufu. Ni wewe Mungu umetuvusha, ni wewe Mungu umefanya. Neno lako nasema upendi sifa zako apewe mtu mwingine. Ukasema jina lako lingine unaitwa wivu, kwa kuwa unaona wivu, ni mwenye wivu. Baba, tusamee kama kuna mahali tulimpa sifa adui, kuna mahali tulijipa sifa tukasema ni nguvu zetu, tukasema ni akili zetu, tukasema ni watu waliotusaidia, tukasema bila fulani tusingevuka. Lakini Mungu, ni neema yako ilitubeba, ni nuru yako Bwana ilituangazia, ni mkono wako Bwana ambao uliambatana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema hii. Endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Unaweza kurudia tena maombi haya, yatakusaidia na kutia nguvu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Nilio kwa pamoja nawe katika maombi ya shukrani ya siku ya leo. Naamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.